Hii siku ya leo ni siku ya ukombozi kwa ajili ya madereva wote. Ni siku ya maombi maalumu kwa ajili ya madereva wote. Madereva wa magari ya abiria, namaanisha mabasi makubwa na madogo, namaanisha madereva wa malori yanayotoka nchi moja kwenda nchi nyingine, labda Kongo Tanzania, Tanzania Uganda, Uganda Kenya, Zambia, Zaire na nchi zingine huko. Madereva wa ndege, mnasema marubani. Madereva wa meli, mnasema naoza. Madereva wa bajaji na madereva wa pikipiki, yani bodaboda. Hii siku ya leo ni siku ya ukombozi kwenu. Ni siku ya ukombozi kwenu. Mungu anawajua. Mnakutana na changamoto barabarani, mnakutana na changamoto hiyo angani, ardhini na kwenye maji pia. Madereva wa meli au mitumbwi au boti au pantoni wanakutana na changamoto. Maana chini ya maji kuna viumbe vipo vya kila aina, vizuri na vibaya. Vita vilivyotokea mbinguni, wale malaika waliotupwa kwenye maji waliitwa majini. Kwa madereva wa vyombo vya usafiri kwenye maji wanakutana na changamoto za majini. Usiseme ni jambo lepesi, jambo rahisi. Unaweza ukalala ukaota upo ndani ya maji. Hata marubani, madereva wa ndege, namaanisha hivyo, wanakutana na changamoto. Wale malaika, vita baada ya kutokea mbinguni, wale malaika waliotupwa na Lusifa, waliotupwa chini, wale waliobakia angani waliitwa mapepo. Nao pia wanahitaji ukombozi. Sio mpaka tuone ndege imeanguka ndio tuingie kwenye maombi. Tunatakiwa kuomba. Sisi ambao tunatumia usafiri wa ndege, sisi ambao tunatumia usafiri wa mabasi, sisi ambao tunatumia usafiri wa kwenye maji, lazima tuviombee vyombo vya usafiri, tuombee madereva. Mungu awashike, wavushe. Na kuna wale madereva wa ardhini, tunajua kabisa vita vilivyotokea kule mbinguni, malaika mkuu Mikaeli alipopambana na lile joka, lile joka naye likapambana naye, wakatupwa duniani hapa. Wale mashetani walioenda kwenye ardhi waliitwa wale malaika walioenda kwenye ardhi waliitwa mashetani. Utaona ajali ni nyingi, lakini waombaji leo wako wapi? Dereva naye ni mwanadamu, anaweza akapigwa upofu akaona giza. Hiki ninachokiongea, wewe kama sio dereva huwezi ukanielewa, lakini madereva wananielewa. Kumbuka, dereva ni mtu anayekuongoza wewe. Umeingia kwenye chombo cha usafiri, unamwamini dereva akufikishe, lakini dereva ni mwanadamu pia, lazima umuombee. Tasoma kitabu cha Ufunuo 17 mstari nitaanzia Ufunuo 12 nitaanzia mstari wa 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Yaani nyoka amesimama, joka limesimama, linafanya vita. Unaweza ukasema kwamba hayakuhusu. Sisi wajumbe wa Kristo tuliotumwa duniani kwa kazi maalumu. Unajua ni virahisi kuimba nyimbo kwamba nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Kazi gani? Hii ndiyo kazi. Hii siku ya leo ninakwenda kufanya ukombozi kwa ajili ya madereva wote, Haijalishi ni dereva wa nini, kwamba ni dereva wa gari binafsi. Leo ni siku ya ukombozi kwako. Wewe unayenisikia, wewe unayenitazama, inamisha kichwa chako niombe kwa ajili yako. Baba mzuri, Mungu wa Eliya, asante kwa ajili ya dereva huyu. Baba, ni dereva anayeongoza watu. Yesu Kristo, wewe ndio kiongozi. Roho Mtakatifu, wewe ndio kiongozi. Baba, dereva huyu ninamsogeza kwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, peke yake hawezi, peke yake hawezi. E Bwana, tazama wengine, Mtakatifu wa Israeli, wanatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wanatoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Baba, wasaidie madereva hawa. Baba, wasaidie madereva wa bodaboda, wasaidie Mtakatifu wa Israeli. Yesu Kristo, simama kwa ajili ya madereva wote. Baba wa mbingu na nchi, wewe ambaye ulisema neno kamuru na ikasimama, ninamsogeza mtu huyu wa thamani, e Bwana, yeye ambaye anaongoza wengine, ninamsogeza kwako Mtakatifu wa Israeli. Baba uliye dereva wa kweli, Yesu Kristo uliye kiongozi wa kweli, msaidie mtu huyu kwenye chombo chake cha usafiri, kwenye hicho chombo anachokiongoza, kwenye hicho chombo anachokiendesha. Baba, msaidie mtu huyu, mtetee mtu huyu, mponye mtu huyu. Baba wa mbingu na nchi, ukamtenge na mabaya yote, ukamtenge na ushirikina wote, ukamtenge na mikosi yote, ukamtenge baba yangu mtu huyu na mabaya na maajali. Mungu wa mbingu na nchi, ninakataa roho za ajali, ajali za angani, ajali za kwenye maji, ajali za ardhini, kwa jina la Yesu Kristo. Hii siku ya leo ni siku ya kipekee kwa ajili ya madereva wote. Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Eliya, ninawasogeza madereva mikononi mwako kama jinsi walivyo, e Bwana, kokote walipo wanaponisikiliza, kokote walipo wanaponitazama. Baba, ninaomba ukawasaidie. Baba, ninaomba ukawatetee. Baba, ninaomba ukawaponye. Baba, ninaomba ukawainue tena. Neema yako Yesu Kristo ikawe juu yao, maana imeandikwa, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Baba, okoa watu hawa, okoa watu hawa, hawawezi chochote e Bwana. Washike kwa mkono wako wenye nguvu, washike kwa mkono wako wenye mamlaka, mkono wako Yesu Kristo ukawashike watu hawa, ukawavushe watu hawa, ukawatetea watu hawa. Mungu wa mbingu na nchi, maana mabarabarani kuna mambo mengi e Bwana, hawawezi kwa akili zao. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, haijalishi mtu huyu dini yake, ninamsogeza kwako e Bwana. Mwanadamu ni mwanadamu, mwanadamu anamwamini mtu wa Mungu. Mungu wa Eliya, mshike dereva huyu, shika afya yake e Bwana, shika afya yake e Mungu, shika familia yake e Bwana, shika watoto wake e Bwana, ukawaponye wewe Yesu Kristo. Wewe ni jana, leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza. Baba, saidia madereva hawa, ninawasogeza mikononi mwako. Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Eliya, uliye mponyaji wa kweli, ninakataa roho zote za ajali kwa jina la Yesu Kristo, maana neno lako linasema umeamuru tuokolewe. Baba, okoa watu hawa, okoa vyombo vyao vya usafiri, okoa Yesu Kristo. Wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Ni nani aliye kama Yesu Kristo uliyesema kwamba kila ajaye kwako utamtupa nje? Nami mtu wa Mungu Eliya ninasogea kwako kama jinsi nilivyo, e Bwana. Ninawasogeza madereva mikononi mwako Baba, ninaomba uwashike kwa mkono wako wenye nguvu, ninaomba uwatetee, ninaomba uwashindie. Mungu mwaminifu, wewe unayewanyeshea mvua wema na wabaya. Baba, wasaidie madereva hawa, Baba wasaidie, Baba watetee, Baba wavushe, Baba waponye. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, tazama mfalme mkuu, wewe ni mwenye nguvu. Baba, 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 wewe ni nani? Sisi tumekuja kwako e Baba. Baba, wakakujue Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma hapa duniani. Baba, wengi hawakujui, ndio maana wanauliza wewe ni nani. Wengi hawakujui, lakini Mungu ni wa huruma. Wewe Mungu ni wa rehema. Huruma zako zinatuvuta tupate kutubu. Baba, ninarudi kwa ajili ya madereva wote. Baba, ninaomba uwasamehe. Baba, ninaomba wahurumie. Baba, ninaomba uwasaidie kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wenye uweza, kwa mkono wako wenye mamlaka. Ninamsogeza dereva huyu, e Bwana, anayenitazama, anayenisikia, anayeniamini, e Bwana.
Haijalishi aniamini wala nisikii, lakini Mungu mimi namsogeza kwako, Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukamponye. Baba, ninaomba ukamtetee. Baba, ninaomba ukamshindie. Naisogeza ndoa yake kwako e Bwana. Uchumi wake ninausogeza kwako e Mfalme. Baba, ninaomba ukamsaidie, ukamtenge na maajali. Baba, tazama umesema utaibariki kazi ya mikono yake. Baba, tazama mtu huyu anatumia mikono yake kuendesha e Bwana. Mungu msaidie mtu huyu kwamba ni bodaboda mpaka ende kazini ndo alete chakula nyumbani. Baba msaidie, maana tazama yeye ndiye bodi e Bwana, chochote kikitokea lazima aumie. Baba msaidie dereva wa pikipiki huyu, Baba mtetee, ukamtenge na maajali, ukamtenge na ulemavu, ukamtenge na ulemavu, ukamtenge na ulemavu, ukamtenge na mabaya, ukamtenge na mauti, ukamtenge na kifo. Mungu wa utukufu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru na ikasimama, uweza ni wa kwako. Jehova Rafa, wewe ndiye mponyaji, mponye dereva huyu wa basi. Mungu haijalishi basi kubwa au basi dogo, haijalishi kampuni yake Bwana, haijalishi kampuni yake Bwana. Mungu mponye dereva huyu, mponye dereva huyu. Baba msaidie, tazama beba abiria, tazama beba abiria. Mungu kamsaidie mtu huyu wafikisha abiria wa salama. Baba wasaidie, wasaidie madereva wote, wasaidie wadereva wote, haijalishi yupo nchi gani. Baba msaidie kokote alipo, maadamu yupo duniani hapa. E Bwana, msaidie mtu huyu, msaidie mtu huyu, mtetee mtu huyu, mwepushe na maajali, mwepushe na mabaya, mwepushe na majini, mwepushe na mapepo, mwepushe na mashetani. Baba, mtu huyu hawezi bila wewe, maana wewe Yesu Kristo utoshelevu wake watoka kwako. Baba, ukamtosheleze, ukampe afya njema kwa ajili ya kazi ya mikono yake. Mungu msaidie, saidia miguu yake. Mungu msaidie, saidia e Bwana, saidia mgongo wake. Baba, tazama mtu huyu ameanza udereva tangu akiwa kijana mdogo mpaka anazeeka, ana chochote cha maana. Mungu msaidie, ukamtenge na mabaya, ukamtenge na dhambi, ukamtenge na mikosi, ukamtenge na mabaraa. Mungu wa Eliya, simama kwa ajili ya mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na nguvu zote za giza, nguvu zote za mashetani, nguvu zote za kichawi ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono mwenye nguvu uliyemwokoa Petro alipotaka kuzama. Muokoe mtu huyu e Bwana, hawezi chochote bila wewe, hawezi chochote. Mungu saidia madereva hawa wote, wasaidie Baba, wasaidie. Tazama amekuja mbele zako kama jinsi walivyo, hawawezi chochote, mioyo yao hii wazi kwako. Mungu wasaidie, ponya afya zao, ponya migongo yao, ponya miguu yao, ponya macho yao, ponya migongo yao, ponya matumbo yao. Baba tazama, hawawezi chochote. Saidia hili kundi, saidia watu hawa. Yesu, wewe ni mwema unayestahili. Baba, maombi hayo maalumu kwa ajili ya madereva wote kokote walipo, maombi yako kawafikie Baba, ukawaponye. Tega sikio lako e Mungu wa Eliya, fungua macho yako e Mungu wa Eliya, utazame na ukasikie kilio cha mtumishi wako, maombi ya mtumishi wako, dua ya mtumishi wako. E Mungu, sikia sala yangu. E Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu muumbaji, wewe ndio uliyewaumba watu hawa, ukawapa e Bwana, ukawapa e Bwana watu hawa uzima, ukawapa ajira, wengine ukawabariki vyombo vya usafiri. Wasaidie Baba, waweze kuendesha vizuri, waweze kuendesha vizuri, waweze kuongoza vizuri. Wasaidie Bwana madereva binafsi na walioko maserikalini. E Mungu, wasaidie madereva kwenye kampuni, wasaidie Yesu. Wewe ni mwema unayestahili, wewe ni mwema unayetosha. Ninatangaza baraka kwa madereva wote, ninatangaza mafanikio kwa madereva wote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.